Tumekutana tena.
Mimi afande nikwambie tu kitu kimoja. Mimi kweli nimekukosea. Alafu ile neno shobo hata sikukulenga wewe.
Baki na shobo zako. Sawa? Kilichonileta mimi hapa ni kitu kimoja tu kinachonifanya niwe mimi na wewe hapa. Sawa? Na ikithibitika, rafiki, unaozea jela. Jana saa 1
Hiyo saa 1 mimi nishakuwa na usingizi 444. Nimelala. Sasa kitu kilichotokea hapo sasa hao watu wengine mimi wananichukiaga tu. Mtu unakutana ananichukia hata sababu hana, lakini anaamua tu anichukie basi. Mimi twende nimkaulize hata wapangaji wenzangu kwamba mimi nililala sijalala, utaona tu.
Tumewahoji wapangaji wenzio na wamesema muda huo haukuwepo nyumbani.
Da. Mimi nilivyo yani mimi nikilala usiku mimi huwaga yani saa 1 tu ile usiku kwanza mimi nilikuwa nimelala. Alafu mimi napolala hakuna hata mpangaji anayekosa kujua kwa sababu mimi nikilala 444 kinachotokea ni kwamba wapangaji wenzangu na wakelaga siku zote mimi kwa ajili ya kukoroma. Yaani hakuna mtu anayekoroma kwenye nyumba na hawakosi wao kusikia zile koromo langu.
Sasa wangekusikia vipi kama unakoroma wakati ndo kipindi hicho ulikuwa unabaka? Okay. Lengo langu mimi ni kusaidia wewe. Sasa ukweli wako wewe ndio utanifanya mimi nijue na kusaidia vipi. Bwana, nazungumza na wewe unakaa kimya. Mimi nataka nikusaidie unakaa kimya. Hii kesi wewe unaichukua rahisi rahisi eh? Kesi ya kubaka unaichukulia rahisi rahisi. Sasa basi, hicho kiburi chako, jeuri yako na maneno yako ya shombo ndio yatakayokufanya utaozea jela. Na hii mpaka upelelezi ni miaka. Kaa kimya na usinisemeshe.
Mimi bado yani mimi kwa muda huo wanaosema mimi nimeenda kufanya hilo tukio mimi sikuwepo. Alafu mimi sinaga yani sinaga huo
Ndio utajua sasa.
Mimi na mambo ya wanawake tofauti ya kia Mungu. Wanawake tu wa kawaida tu mimi tofauti ndio na mpaka nikabaki mimi jamani. Kwa kosa gani au kitu gani mimi nilichokosa? Nanyanyasika.
Kelele.
Wangu. Mimi najiuliza hapa, je, kichwa changu ana hakijatulia wala nini?
Kwa nini?
Hizo nafanyaje mwanangu kumsaidia mshikaji?
Wewe
Ah, Sam vipi?
Inakuwaje?
Kama kawaida mwana.
poa, shwari.
Fresh.
Kwa hiyo umeleta dude.
Yaani
Naona kama kawaida.
unajua nini? Eh? Mshikaji katoa shiti sana. Na nyinyi mmeshuhudia kusema mwenyekiti wa mtaa alivyosema. Ile swala haiwezekaniki. Bora ilikuwa inawezekanika kaka. Tunafanyaje unafikiri? Eh? Mwenyekiti wa mtaa ndo kaeka ngumu.
Sikiliza Sam. Unajua hii issue ya mshikaji, kila mtu hapa mtaani amefly. Yaani kila unapopita yani watu wamefly ile mbaya. Wewe unafikiri tunafanya vipi?
Yes, niambie kitu kimoja. Kwa hiyo yani yule ni mshikaji wetu. Tunajua kabisa fika kwamba ili kutolewa dhamana jamaa lazima barua mwenyekiti wa serikali za mitaa ipatikane. Na mwenyekiti wa serikali za mitaa amegoma kutoa barua, umeona bwana, kwa sababu mshikaji alishamharibia hadi mwenyekiti bwana. Umeona kumbe kashaenda kumpelekea shiti, kashamdisi, kashafanyaje yule mtu mzima, umeona kagoma kutoa barua.
Da. Sasa
Okay.
Kwa hiyo lazima tukae chini sasa tufikirie tunafanyaje sasa. Umeona bwana.
hicho ndo cha msingi yani.
Sawa.
Sasa hapa kinachofanyika ni kitu gani ndio tunabidi tuangalie, sababu yule mwanetu watu wafurahi wanavyofurahi wao. Lakini yule pale mshikaji wetu yani
Yetu eh.
Sasa bila mwenyekiti kupata barua ya
lazima sisi tuume.
Sawa.
mwenyekiti zamana anapataje?
Unajua nini? Hapa sasa hatuna jinsi. Sawa? Japokuwa yeye alikuwa mapungufu yake. Katoa shiti sana mtaani. Shiti kibao, akina mama kibao, mpaka wazee pale mtaani. Cha msingi hapa sisi tujiorganize sisi kama sisi. Si ndio? Hebu tujaribu kwenda kumcheki. Alafu tufanye kitu gani? Au mnasemaje?
Kweli. Hilo neno.
Au mnasemaje?
Yeah.
Sasa.
Popo.
Wazo lako zuri sana sana kwa sababu Toka ameenda mle ndani hatujamwangalia.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo cha msingi kwanza twende tukaonane naye. Umeona bwana, tukishamuona, tushajua hali yake ndio tutakaa tutazungumza mengine, tutajua tunafanya nini.
Okay. Yeah.
Yaani hicho ndio kilichobaki hicho.
Okay, basi sawa, twendeni tukamuone.
Kwa sababu hatujui kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Okay, poa.
Acheni basheni basi.
Tufanye kitu kimoja. Twendeni tukajue kinachoendelea kule.
Ili liacheni twende bwana.
Oh, basi poa. Anyway, twendeni.
Tujue tunafanyaje.
Wewe chomeka benchi pembeni.
Twendeni. Twendeni. Babi.
Sasa
Nigeni na draft langu bwana, nirudishe.
Wewe lipeleke tu hapo.
Sasa mnanisubiri sasa.
Tunakusubiri.
Kashindwa.
Wewe uachi.
Shoga yangu mimi naishi hapa hapa. Dai zangu tena tunajua pale nyumbani nini.
Lini kwangu?
Shoga yangu Nesi, nimekwambia kesho kutwa.
Wewe.
Kwa hili bwana.
Ngoja njoo.
Nini tena ni wewe ushaanza bwana.
Njoo bana. Hivi nasikia Juma yuko jela, ni kweli?
Kweli yuko jela tena basi. Yaani mimi naomba afie huko huko jela, maana ni mshenzi. Hey.
Unajua nini? Malipo kweli ni hapa hapa duniani. Sawa. Yule mwanamume alichonifanyia mimi, alichothubutu kunitenda mimi, sitakuja kumsahau mpaka nakufa. Juma.
Mimi ningekuwa naweza, ningechinja mbuzi nipike pilau. Kwani wewe kakufanyaje? Maana yule ni mshenzi tena ni fezuri. Eti anatutangazia oh, katembea na sisi hapa wote.
Eh?
Ndio hivyo.
I say, Juma alichonifanyia sitakuja kumsahau.
Kwani kakufanyaje? Niambie basi shogangu.
Shemeji, nafikiri umekaa vya kutosha na umefurahia ingawa sijakupa hata kinywaji lakini
Hamna shida, usijali Shem.
but don't worry. Unajua unaweza ukakosa hiki ukapata kile.
Shem.
Yeah.
Vipi tena mbona unatoa nguo?
Ah, no. Nataka kwenda kuoga then kuna sehemu nahitaji kwenda.
Lakini hapana, hutaki kufanya hivyo mbele yangu.
No, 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 no. Usijali. Ili swala mbona lina nani tu. Unaweza utaona kitu hapa. Huoni, huwezi kuona.
Shem, si sawa. Acha mimi nitoke alafu nifanye hivyo vitu, sawa?
No, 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 no. Hakuna tatizo, usijali. Twende nikusindikize.
Kotali.
Yeah, twende.
Asante.
Okay, haina shida. All right. And
Nasikia jamani?
Niaje?
Mimi issue zile za nikikaa tu siku mbili tu hapo nakufa, kwa sababu hakuna baga, hakuna sausage, hakuna vitu vyovyote vizuri huko. Yeah. Mimi mfanye mpango tu wa dhamana tu basi.
Sisi unavyotuona tumekuja hapa, sio kwamba hatujahangaika swala la kukupa wewe dhamana. Yaani tumekaa chini wenyewe sisi tukaenda mpaka kwenye ofisi za serikali za mitaa. Umeona bwana? Sababu ili wewe upate kutoka hapa kuwekewa dhamana lazima ipatikane barua ya mwenyekiti wa serikali za mitaa. Umeona? Lakini hivi ninavyokuambia ni kwamba wewe mwenyekiti wa serikali za mitaa amekataa kata kata kukutolea wewe barua hii sisi tukuwekee dhamana. Na ninavyokuambia hizi habari ni kwamba huko aliko kwanza hii kujua tu kwamba uko mundani kwanza kwake ni furaha na shangwe balaa. Sijui hata umemfanya nini yule mzee wa watu haya.
Kwani mimi na yule mwenyekiti wa serikali za mtaa tuna ugomvi mkubwa? Alikuja akawa ananihutubia mambo ya siasa, mimi nikamsukuma tu hivi uso wake, basi tangu hapo ndio imekuwa neno.
Lakini Juma mimi nilikuwa na wazo. Umeona? Kwa sababu wewe ulishai kutuambia sisi kwamba wewe unahusiana sana na watu wa usalama wa taifa. Unaona bana eh? Sasa kama vipi, kwa nini usiwatumie hawa jamaa ukawapa taarifa ili wao wakaja kukusaidia kukutoa huko ndani?
Mambo ya usalama wa taifa hapa msialete, kwa sababu hizi ni ofisi mbili tofauti. Jeshi la Polisi Tanzania, usalama wa taifa. Ni watu wawili tofauti. Hawa mimi mkilipeleka tu kule usalama, wakijua nimewekwa ndani tena kwa kesi ya ubakaji, adhabu zao kule zinakuwaga kali sana. Kuchelewa tu ofisini ni kuna adhabu kali sana kule ofisini kwetu usalama.
Mimi ninavyojua nyote usalama mnabebana. Si ndio Juma? Ingekuwa ni vizuri kwa mfano ukaeni ukawaambia watu wa usalama ili waje kukutoa. Sababu zamani imeshindikana, sio popo. Unafanya nini? Utakaa siku zote huko?
Mimi nakwambia usiweke issue ya usalama hapo. Usalama wa taifa, toa hizo habari. Cha msingi sasa hivi nendeni mkawaambie mtaani mlichokitaka kwa Juma mmefeli. Juma anakula bata tu. Waambieni hivyo hivyo.
Kwa sababu bata tena.
Mzee wa SHOBO ameshawaambia huyo ni kitu tukio alilofanya na wenzie. Ametaja wenzie, maana ametusumbua sana huyu mzee wa SHOBO.
Tulikuwa tunaongea naye swala hilo hilo hapa. Tumejaribu kumhoji hapa na atueleze, lakini afande kashikilia pale pale Bwana Juma kwamba hili swala hajalifanya yeye, wamemsingizia.
Okay. Muda wa kukaa ofisini kwangu umeisha. Nyie nendeni kama mnaenda kumchekia dhamana au vipi, lakini mjue kwamba mpate dhamana msipate, mimi ndo na uwezo wa kusema huyu atoke au asitoke. Na hata mkipata hiyo dhamana, mimi ndo na uwezo wa kusema kwamba hiyo dhamana iko sawa au haiko sawa. Yo, hem njoo mchukue huyu mtu hapa. Arudi kwanza.
Sawa. Mimi nahitaji kujua hivi ni kweli ulimbaka yule binti?
Mimi sijambaka.
Ah, sasa inakuwaje amekutaja haraka haraka wewe moja kwa moja?
Inawezekana aliyemfanyia amenifananisha na mimi. Yaani baada ya kufanyiwa tu hicho kitu, yeye akamfananisha aliyemfanyia. Akaona kwamba ni mimi au akaamua kunitaja tu jina langu. Si unajua tena mambo ya Uswahilini.
Sasa hapo naanza kupata picha. Wewe mtaani kwetu kwenu watu watakuwa hawakupendi wewe.
Sana mimi nachukiwa, na nikisema mimi nasema kwamba oh, sijui mimi nachukiwa. Watu hawanitaki hata kunisikia.
Sawa, okay, tuachane na hilo. Ni hivi. Bosi amenituma nije kufanyia dhamana na mpaka ifikapo jioni dhamana yako itakuwa iko tayari. Kwa hiyo endelea kuvumilia, mimi naendelea kufuatilia, leo utakuwa dhamana. Utapata dhamana yako. Ila nikuombe kitu kimoja, usimwangushe bosi.
Siwezi kumwangusha. Mimi nashukuru sana. Huku ndani hakufai kaka. Huku hali mbaya. Nifanyie hivyo yani. Ila baadaye ikishafika mida fulani hivi kama kwenye saa 9 nipatie hata kitu cha maji ya moto tu hivi yani ninywe tu.
Sawa, haina noma. Poa.
Sawa.
Mimi nipo, mimi nashughulikia hilo swala.
Nashukuru kaka.
Bosi.
Shukrani sana. Sawa.
Mr. SHOBO. Juma SHOBO. Umepata mtu mwenye sifa zote za kukudhamini. Okay? Lakini mimi kwangu mtu huwa hatoki hivi hivi, hasa mwenye kesi kama ya kwako.
Afande, mimi labda nikuombe kitu kimoja tu au nikwambie kwamba mimi sijawahi kufanya tukio lolote baya. Hata siku moja mimi kwenye maisha yangu mimi sijawahi kumdhulumu mtu. Mimi ni mtiifu.
Mr. SHOBO leo umekuwa maneno yote hamna. SHOBO SHOBO zote leo hamna. Okay. Dhamana yako iko tayari. Sawa.
Asante.
Ila masharti ni kwamba hautaweza kuhama, kusafiri na unatakiwa kila siku saa 4 asubuhi unahakikisha unaripoti hapa kituoni.
Naweza.
Unahakikisha anaripoti hapa kituoni kila siku saa 1. Okay?
Naweza.
Nyanyuka Mr. SHOBO. Utasaini hapa, alafu na wewe utasaini hapa. Acha uoga mzee wa SHOBO, saini hapa. Maneno mengi saizi ushakuwa mdogo. Na saini hapa. Uhakikishe lazima anakuja kuripoti asubuhi saa 1. Apunguze maneno maneno. Okay. Kwa maneno mengi saizi umekuwa mdogo kabisa. Umepotea kabisa. Na wewe mdhamini wangu simama hapa na usisahau tena saa 1 unakuja hapa. Na ukija na SHOBO zako endelea nazo, SHOBO hivyo hivyo. Sio unakuwa mdogo kama ulivyokuwa mdogo. Afande, naomba na ile faili ya ile kesi iliyotokea hapo Kinondoni. Ile ya jana usiku. Na muhuri wake njoo nao eh? Ah, mzee wa SHOBO acha uoga. Mnaweza mkaenda. Aende hapo akabidhiwe vitu vyake kwa afande hapo.
Asante.
Asante.
Afande, naomba hiyo faili hapo niendelee.
Ah, oya Juma. Usitake kuniambia kwamba ulipokuwepo watu hawajatatua lingi huko. Maana kama naliona linda vile linavyotatuka lile. Eh?
Miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa navihofia sana ni pamoja na hilo.
Lakini kitu ambacho kinaniumiza kichwa mpaka sasa hivi ni kuingia jela miaka 30. Naiwaza inakujaje hii miaka 30 na nitafanyaje?
Da, pole sana. Mimi nafikiri labda unachotakiwa kufanya ni kumshukuru Mungu tu kwa kuwa uko nje. La sivyo.
Nikwambie Zaid, kadiri navyokaa hivi nazidi kumtafuta na nazidi kumfikiria sana huyu mtu aliyenifanyia hichi kitu. Huyu mtu yeye amenisababisha mimi ndo nabeba msalaba wake, nabeba mizigo yake. Nani na endapo nitamkamata namuua.
Mimi nafikiri kwa kuwa uko nje utamjua tu. Ukituliza akili, ukijipanga vizuri utamjua nani alofanya matatizo. Ila nakuomba kitu kimoja kaka. Kuwa makini sana. Kwa sababu ukienda kurupu kurupu unaweza usimjue na mwisho wa siku ukaishia matatizoni. Mimi naomba tuonane kesho ofisini mapema sana. Sawa.
Okay.
Siku njema brother.
Asante.
Maisha, maisha, maisha mlima, nilishapanda sana, leo niko nyuma. Mwanzo waliona donge mimi kupata, wamechanganya makombe nikose kabisa, kweli kizungumkuti maisha.
Moshi, kuna mtu yote ambaye amekuona hapo nje?
Ndio, kuna kaka mimi nikutana naye hapo nje.
Unajua wewe safari yako unajua bado eh? Bado haijafika hapa.
Unasemaje?
Safari yako hapa sio kikomo chake. Wewe unatakiwa uende, safari yako unatakiwa kutoka huko unakotoka unaenda leba na sio kwingine.
Yaani una wazimu. Nifike leba kwani mimi nimekwambia hapa na kumbe nimekuja hapa na uchungu. Unipeleke leba.
Tulichokubaliana mimi na wewe ni kitu hiki kimoja tu. Linapotokea la kutokea, nenda kwa mama. Matokeo yako unakuja huku sasa.
Una wazimu kweli, mamako ndo alinipa hii mimba. Eh?
Lakini si makubaliano yetu. Eti Moshi, makubaliano yetu mimi na wewe, tatizo liko wapi kwani? Maanake bwana, likitokea tatizo lolote, kimbilia kwa mama yangu mimi, utakaa pale. Tatizo ni kwamba moja tu, mwenye nyumba wetu ni mkorofi. Hataki kuona mtu ana mke, hataki kuona mtu ana watoto, hataki kuona, yani anachokihitaji yeye, kama umekuja kupanga mwanaume basi ni mwanaume. Umekuja kupanga mwanamke basi ni mwanamke. Lakini sio eti mwanamume, mwanamke, mke, mume, mke, mume. Hilo hakuna. Sijui unanielewa?
Hiwa umefukuzwa, hiwa ukufukuzwa, utajua utakaponipeleka. Kama ni chooni, juu ya mti, uani, utajua utakaponipeleka wewe. Kwanza nisikize nikwambie, unanipigia kelele. Naomba nipumzike. Wewe kama una safari zako unazoenda, nenda, mimi utanikuta. Afu nakuomba ili begi nitilie mule kwenye kabati. Mimi hapa ndo nimefika.
Sasa sikiliza basi, amua hicho unachokitaka wewe. Maana hicho mimi nakukataza vitu unashindwa kukaa kunielewa. Nakwambia hivi, nakuelewesha hiki, hutaki kunielewa. Nakwambia kitu gani? Hutaki kunisikiliza. Tena maana yake tunaleta aibu. Tunaleta aibu ndani ya nyumba namna hii. Tunaleta aibu.
Juma, Juma, unanipigia kelele mtoto ana
Vutu vutu. Kwanza upo na mzigo.
Za asubuhi wifi.
nzuri.
Karibu. Mbona mapema jamani unaondoka?
Asante. Awe acha tu ifi yangu.
Karibu.
Aya bwana.
Haya.
Kivutu vutu. Oh, mwana vutu. Ukutana vizuri. Ukutana. Hata wakivutu vutu. Uwe dem. Wewe dem bonge la dem. Kivutu vutu yuko hapa dem kama shilingi 70. Kwanza amsindikize twende.
Hivi kaka huyu mwanamke kamtolea wapi?
Wewe kivutu, wewe dada. Huyu dem aina gani? Koko
Mwanamke mweusi askari wa Kenya.
kozi kivutu vutu, kozi kivutu vutu kama ana kiwanda cha mademu.
Nakwambia. Sio kamtoa wapi?
Kozi dele anakuja na huyu, kisha kuja na huyu. Kivutu anatuza gani yule?
Yule mtu balaa, anatisha.
Kozi uju nimekaa kozi.
Yaani kila sampuli.
Hivi vutu amezaliwa wapi? Ah, huyu jamaa matatizo sana.
Jamaa ana maana yule yule.
Kozi.
Mama, sikutegemea kabisa, sikutegemea.
Eh?
Juma huyu huyu namfahamu mimi huyu.
Eh.
Mwenye majigambo sifa.
Eh.
Mama. Huyo mwanamke anayepishana naye huko anaongozana naye huko.
Eh.
Mama.
So nimetoka hapa ile dada. Kwa dada linanuka kwa.
Alikuwa ndani huko. Ndio. Nakwambia mwanamke amejaa jana, nakwambia sijui huku mishafu iko hivi, sijui mitumbo tumbo.
Eh. Sasa
Ana mimba yule atakuwa.
ah, yule ndio kusema mtu gani?
Nakwambia atakuwa na mimba ule.
Kwa hiyo
Yaani sikutegemea kabisa nakwambia. Zangu. Yaani du.
Ndio Juma, mzee wa mademu kali, pini, pamba. Mwanangu unatisha unajua wewe.
Wewe alokuambia kama yule ni mwanamke wangu na?
Mwanamke wako. Kama sio mwanamke wako mbona hujaenda naye guest?
Wewe kivutu hata ile unakataa. Kwa wewe demu mwenyewe umelala naye vipi? Kwa demu ananuka. Unaona roho ngumu kaidi amini. Wewe kivutu. Una matatizo gani wewe?
Ni mwanamke sio umelitoa wapi?
Nyinyi ni wanafiki.
Wewe beba beba wewe kaga la site.
Mbona mnakuwa wanafiki? Mnakuwa wanafiki. Kila mwanamke wangu yule, mwanamke wangu yule.
Umezidi. Ndio, mwanamke wako. Umezidi.
Mbona mnakuwa wanafiki namna hii eh?
Lakini vitu vyote. Ndio mwanamke wako umezidi.
Kivutu. Kivutu umezalilika.
Oya bro. Juma, usimind brother, njoo.
Kivutu hana aibu. Kwa kivutu hana hivi yule. Jamaa ananuka vile. Kivutu akiwa ana roho ngumu unajua. Hana aibu kama Zuberi Mohamed.
Yeah. Kwa hivyo kuna vitu no.
Vipi yani?
Vitu adimu sana.
Hii ndo nini?
Huo nani ya kike.
Yeah.
Ngojea kwanza basi.
Oya vipi nyie?
Oya kwani vipi wewe?
Wewe.
Mimi naweza kukimbia. Eh? Kimbia kumbe naweza. Ole hawezi kujua nilipokuja. Hapo dawa yake kubadilisha nguo tu. Nikibadili tu nguo hamna hata atakayenijua. Wewe.